I want to speak, nataka kunena juu ya kugeuza hali ngumu zikawa to your favor, turning hard situations to work for your favor. Kuna mambo mazito mpendwa, ambayo tunayoyapitia na mengine hatuna njia ya kuyazuia. I want to tell you there are things that we have nothing to do about it. Nilikuwa nawaza ujumbe huu wakati my sister Muthoni ameingia akiniambia vile amenyeshewa. You know, you have nothing to do about being rained on, but you can turn it around and work for your favor. I want to give God the praise. I want to use these simple things. Nikuambie mpendwa, every situation you are going through, you can turn it to work around for your favor. You can turn it around. You can use that situation so that it works for your favor. The Bible says that all things work together for good. All things work together for good. But for them to work for your good, it depends on your perspective. It depends on how you look at it. It depends on where your focus is. Mtazamo wako una maana sana. Jesus said there are people who see but they do not see. Yani kuna watu hutazama lakini hawaoni. Oh yes, the Bible says the gospel was preached to others as it is preached to us, but it never profited them. Why? Because of their perspective. What in Numbers chapter number 13, Musa anatuma wapelelezi waende kule Canaan, including Caleb and Joshua and the 10 other men. Oh yes, including Caleb, Joshua and the 10 other men. Wanaenda kule wanapeleleza nchi na wote wameona the same, wameona hao watu the same, wameona mashamba the same, wote wako na macho mawili. But when they come back to Moses, their reporting is different. The reporting of the 10 ni kwamba hii mambo Musa haiwezekani. The reporting of the two ni kwamba Musa, we can take the land. Oh yes, wote walikuwa pale pamoja, but they are reporting of what they saw and what is ahead of them is totally different. Mpendwa, nataka nikuambie mambo unayoyapitia. In fact Peter aliambia watu ya kwamba wapendwa, mambo mnayoyapitia ndugu zenu wanayapitia dunia nzima. There is nothing new. Ecclesiastes chapter 3. There is nothing new. There is nothing new. Only that there is a time for everything. And mwandishi wa Ecclesiastes akasema, whatever is was. Kile ambacho kiko leo kilikuwa. There is nothing new, my brother, my sister. What you are going through, somebody else was there. What you are passing through, somebody else was there. You are fighting battles today. Others fought the same battles and they overcame. And it depends on how you look at things. Your perspective matters. And I want to begin this afternoon by telling you, my brother, hata mambo mazito unayoyapitia, it depends on how you look at them. The enemies around you, you can use them for your glory and you can use them to finish you. It depends on how you look at your enemies. Inalingana na vile ambavyo you define your enemies. You need to sit down and define your enemies. Unawahesabu, unawaandika, unasema huyu atanisaidia mahali fulani. Look at the Bible in James chapter 1. Let me read a few verses here so that we connect in what we are about to speak about in the next few days here. I believe God in Jesus' name. That situation, that difficult situation that you are going through, Pastor, where are you heading to? This is where I'm heading to. That every difficult situation you are passing through, you shall turn it around to work for your favor. Oh yes, you shall turn it around to work for your favor. These are things we shall be praying to God for this week, even unto Sunday. That in God, help me to turn this situation to work for my favor. Help me that this situation one day I will give it as a testimony. Help me that this situation, oh God, I will turn it into a testimony in the mighty name of Jesus. Ndio mvua imenyesha na wote tumenyeshewa. How can I turn it around into a testimony? Ya kwamba kuna mtu mmoja amenyeshewa akasema mimi kwanza siendi job, yani amepoteza pesa za leo, na kuna mwingine naye ataitumia as a testimony one day akisema ya kwamba, you know, on that day when it rained, I purposed in my mind I still have to go to work and I can testify that it worked out well for me. I want to tell you, my brother, my sister, you can turn every situation. I have been in difficult and difficult and difficult situation, but I have never allowed those difficult situations to bring me down.
Never in my life, and I will never. I have not allowed in difficult situation. Some of them were too hard. I remember nilipokuja Nanyuki, we went through a very hard and difficult situation. Mpaka mahali ambapo nilikuwa nimetoka, mchungaji na watu wa ile kanisa walikuwa wananipigia simu, wengine wakakuja mpaka Nanyuki wakaniambia, "Pastor, these things are too hard for you. Sisi hatukukufukuza. You can still come back home." I told them no. I heard the voice of God that God is going to prosper me. God will get me out of this situation and I will be used for the glory of God in Nanyuki. Oh, my Father, my God, I pray for you. Do not allow that difficult situation to bring you down. You can pass through hell, but still you can turn it around for your favor in the mighty name of Jesus Christ. Don't allow the things of your past, the things you are passing through, the things that the people have made you pass through. David says in Psalm 66 ya kwamba wanadamu walitufanya yani tulilala chini watukanyange migongo yetu, but God has brought us to a place of abundance. What am I saying? That situation don't have to kill you. I'm saying, my sister, my brother, that situation doesn't have to bring you down. That situation doesn't have to kill you. You can turn it around for your favor and turn it into a testimony in the mighty name of Jesus Christ. We will be learning some of these things. How do we turn these things around? In fact, napoongea mambo ya kupitia mambo mazito, I speak about them with a passion. I am been through the fire. I am been through the waters. I faced the hatred of men. I've faced rejection of people. I know what I'm talking about. And I'm telling you today, you can turn every situation to work for your favor. What do I need, Bishop? These are some of the things I'll be teaching you this week because you must be a winner in the mighty name of Jesus. Dear brothers and sisters, James chapter 1 verse number 2. Dear brothers and sisters, I want to join my brother James to borrow his words to teach today because God has put me as a James of today to tell you these things and to bring them down to you. Dear brothers and sisters, when troubles of any kind, and remember the Bible has said any kind, troubles of any, not one trouble, not troubles of one kind, but the troubles of any kind. So hautaniambia, "Pastor, my case is difficult." Ah, ah, Biblia inasema any kind. Hautaniambia, "Pastor, mimi hali yangu ni mbaya sana." Ah, ah, maandiko inasema any. Any means any. Any. Naweza kuwa na hali yangu na wewe uko na yako. The Bible says any. Yako inaweza kuwa ni ya familia, mwingine ni ya pesa, mwingine ni ya nini, ni ya magonjwa, mwingine ni ya any. The Bible says any. If the Bible is yours, believe it and underline the word any. Shetani akikuja kuambia hali yako ni ngumu, unamwambia any kind. Oh my God. Oh my Father. Akija kuambia hapana, mambo yako ni mazito, unamwambia Biblia yangu ilisema any kind of trouble. Brothers and sisters, when troubles of any kind come your way, consider it an opportunity for your great joy. Of any kind, consider it an opportunity. I want us to turn our perspective today. Oh my God. I want us to turn the way we see things today. That anything that it comes our way, we will consider it for joy. The end of it all will end in our joy. Ninasema mwisho wa hayo mambo inastahili kuishia kwa furaha, kwa sababu Job chapter 40 verse number 12 ilisema, and Job life was restored zaidi ya vile alivyoanza. Any kind ya Ayubu ilikuwa ya watoto kwenda, ng'ombe kwenda, ngamia kwenda, vitu zote zikaenda. Ayubu akabaki peke yake, including mke wake mwenyewe akaenda.
Unaniambia, unajua pastor, shida yangu ni ngumu, ni mke wangu aliniacha, sijui mzee. Ayubu si mzee, si mke peke yake, aliachwa mpaka na watoto. Heri wewe ulienda na watoto, yeye aliachwa mpaka na watoto, akaachwa na ng'ombe, ngamia zikaama, mifugo yote ikaenda. But the Bible said katika mambo yake yote na maneno yake yote, Ayubu hakutenda Mungu dhambi. Oh, alikaa akisema, I know my Redeemer liveth. Job chapter 19 verse 25. I know my Redeemer liveth, and one day he shall stand upon the earth. Alikaa akisema, I know my God is able. I know I shall stand in my integrity. Alisema, I shall hold to my integrity until I die. I shall uphold my integrity. Ni watu wangapi wakipitia kwenye mambo mazito, they drop their integrity, they cast off their integrity. Wanasahau maono waliokuwa nayo, wanasahau ndoto walikuwa nazo, kwa sababu kuna hali imetokea. Ayubu alisema, I will hold to my integrity until the end of my life. Yaani mimi nitashikilia maneno ya imani, nitazidi kusema mimi sikutenda dhambi. Kuna mtu ambaye wakati mambo imekuwa mazito, unaanza kutafuta ni wapi nimetenda dhambi, unaanza kuuliza maswali, Mungu, kwani nilikosea wapi? Yaani unajaribu kutubu unayoyajua na usiyoyajua. Utaona mtu anasema, Bwana, mimi naomba unisamehe dhambi ninazozijua, dhambi nisizojua, dhambi za kukanyaga, dhambi za kusikia, dhambi za kuona. Yaani mtu ametubu kwa sababu kuna mambo imekuwa mazito mpaka anashindwa ni nini sasa sijafanya. I know I'm talking to people. Umewahi fika mahali ukauliza, why are these things happening to me, God? I am in the house of God. Mimi sijaondoka kwa nyumba ya Bwana. Mimi sijatoka kwa nyumba ya Bwana. In fact, hii mambo nilikuwa nimeiombea sana. In fact, nimekuwa nimeomba sana. Sijui kwa nini napitia mambo haya. Mpendwa, I want you to hear me today. Count it all joy. Ayubu alisimama katika integrity yake, na maandiko inasema mwisho wake, yani mwisho wa mapito yake, mwisho wa mambo aliyoyapitia, mwisho wa mambo yake ilikuwa ni mwisho wa ushindi. And this is my prayer for you, my sister, my brother, where you are. The end of this one, yani the end of this fire, watu watakunusa kama vile walinusa Shadrach, Meshach, Abednego. Maandiko inasema walipotoka kwa moto, hata harufu ya moshi hawakuwa nayo. Mimi nakuombea kwa jina la Yesu, unapomalizia mambo unayoyapitia, hata asasa utakuwa nazo. Sema amen kwa jina la Yesu. Hata magonjwa ya tumbo haitakuona, hata magonjwa vidonda za tumbo hazitakuona, hautakuwa na blood pressure in the mighty name of Jesus Christ. Mimi nasema kwa jina la Yesu, hakuna alama itaonekana, harufu ya moshi haikusikika katika maisha ya Shadrach, Meshach, Abednego katika jina la Yesu. Yani hautatokea kule, maana kuna watu baada ya kupita mambo mazito yakiisha ni sawa, lakini yanaisha wakiwa na pressure, yanaisha wakiwa na stomach ulcers, yanaisha wakiwa na magonjwa yaliwaingia wakati wa muda wao, wakati walikuwa wanapitia mambo mazito, waliingiwa na magonjwa. Mtu anakuambia, pastor, hii kichwa ilianza kuniuma wakati ambapo nilipitia hali ngumu, ndio nilianza kuumagwa na kichwa ya left, mpaka leo haijawahi kuniacha. Namuuliza dada, si mambo iliisha? Anaambia lakini hii kichwa ya upande wa left ilinianza wakati huo, hata leo inaniuma. Yani mtu anaambia pastor, hivi ndonda za tumbo zilinianzia wakati niliachwa, wakati wa mambo mazito, wakati nilipoteza pesa, wakati nilipoteza kazi, ndio niliingiwa na stomach ulcers, mpaka leo zinaniumaga. Mimi nakuja Nikuombee mpendwa, niseme hivi ya kwamba it shall not end in sorrow. When these troubles are over according to the word of God, it shall end in joy. Na kuombea kwa jina la Yesu, hautaondoka na alama ya mateso. Nasema hautaondoka na alama ya mateso. There shall be no reference point. In fact, ombi langu ni kwamba yale mambo unayoyapitia utakuwa unaipeana kama story mpaka watu wanakuambia hapana, Hapana, hiyo hapana, hapo hapana. Mpaka kuna watu, naomba Mungu kwa jina la Yesu, kuna ushuhuda utapeana watu wakose kuamini, waseme hapana, huo sio wewe, si ilikuwa kwa Biblia, jamaa amepona in John chapter number 9. Watu wanaanza kuulizana, huyu si ni yule mtu alikuwa kipofu? Huyu si ni yule mtu alikuwa anakaa pale? Maandiko inasema mpaka wazazi wake wanaitwa ili wahojiwe, je, huyu ni yule mtoto wenu? Wanasema ni yeye, lakini vile alivyopona muulizeni. Yani jamaa anaitwa, anaulizwa, are you the one or you are not the one? I pray the name of Jesus Christ. Kuna mambo watu wataona kwa maisha yako, waulize ni wewe ama sio wewe. Ni wewe haukusoma, ni wewe uliachanishwa, ni wewe ulifutwa kazi, ni wewe. Maana wanaona mtu tofauti kabisa. Walikuwa wanaona ukizama, waone ukiinuliwa, mpaka unapopeana ushuhuda unaambia watu nilikaa miaka 3 bila kazi, Mungu akanisaidia. Yani wanakukuta leo ukiwa CEO. I pray may it come to pass in the mighty name of Jesus, ya kwamba by the close of 2025 mahali watu watakupata, unawapea ushuhuda wa vile ulianzia Januari, wanakuambia hapana, wanakuambia hapana, wanasema hapana, sio wewe. Unawaambia I am the man. I pray for you, you shall not get out of this fire with a mark on your body in the mighty name of Jesus. Kuna mtu ananiambia, pastor, hii mambo inakuwa mazito, mimi sipatangi usingizi. Mimi nakuombea kwa jina la Yesu, hautaishi kusema nilianza kukosanga usingizi wakati huo. I release whatever is yours back to you in the name of Jesus Christ. Count it all joy. Maandiko inasemaje? Ya kwamba every suffering, and I say every opportunity, every trouble in my life, the Bible said I counted joy. Why? For you know that when your faith is tested, your endurance has a chance to grow. Oh my God. When your faith is tested, yani kulingana na James, mambo hayo unayoyapitia is a testing of your faith. Oh yes. Yani mambo hayo, ndio maana nimeanza kwa kusema your perspective matters. Oh my God. Mtazamo wako wa mambo ni wa muhimu sana. James anasema ya hesabu hayo mambo yote ya kwamba ni imani yangu inajaribiwa. Ya hesabu ya kwamba this is a testing of my faith. Yani nimepoteza kazi. Oh yes, it is a testing of my faith, ya vile ambavyo naweza kutumainia Mungu, na mwezi huu nikiwa natafuta kazi, watoto wangu hawatawahi kulala njaa. Mwezi huu nikiwa natafuta kazi ingine, nyumba yangu bado italipwa. Yani count it as a test of faith, ile ya kwenda mbele za Mungu unamwambia Mungu, yani wakati huu biashara yangu imeenda chini, na ujue next time niko na karo ya watoto wangu ya kulipa. I want to believe in you, oh God, that by miracles watoto wangu watasoma. Count every trouble. Yani kile maandiko inasema ni kwamba hesabu hiyo shida as if it came just to test your faith. Your perspective matters. Yani mmoja akiona ni kuisha ninaisha, mwingine anasema ninajua hii hali ni imani yangu mmekuja kunjaribu. Yani mwingine akiona maadui anazama anakufa. Mwingine anaona maadui anasema oh, ni imani yangu mmekuja kunjaribu. Okay, mtaiona imani yangu, mtajua Mungu ninayemwamini. What am I saying today, brothers and sisters? Your perspective to your troubles matters a lot.
How you see things when you are going through difficult times, it matters a lot. I want to tell you, hiyo hali ambayo uko, kuna watu wengine walipitia hapo na walikuwa grupu mbili. Grupu ya kwanza ilijiuzuru, grupu ya pili ilikasa ikaenda mbele. I want to tell you, hakuna baraka kule nyuma. Baraka ziko katika pressing on. That is why Paul is saying, bado sijafika mahali naelekea, Philippians chapter 3, but I press on. I press on. I counted everything as a loss that is behind me. I counted everything as done. I press on towards the mark. I pray for you, my listener, today. Hear this, that everything that you go through, may you count it as a moment of the testing of your faith. Mambo inapokuwa mazito, unakaa hivi unasema, aha, hivi ndivyo mlikuwa mjaribu imani yangu. You shall see my faith. You shall see the God I serve. You shall see my maker. Mtaona huyu Mungu ninayemtumikia vile ambavyo hufanyia watu wake. At one point Daudi alikaa akasema, God, is this the way you deal with the people? Maana ameona Mungu amemtoa kwa Saul, ameona Mungu amemkomboa na Absalom, Ameona Mungu akimtoa kwa mikono ya Goliath. Ameona Mungu, si kwamba Daudi hakupitia kwa vita, alipita kwenye vita ngumu sana, but he never lost his faith in those battles. This is my prayer. May you not lose your faith. I say, my sister, may you not lose your faith in what you are going through. Mambo ni mawili, either ujiuzuru uishe ama useme nitasimama nisonge mbele. Nasema mambo ni mawili, unapojipata katika hiyo hali ngumu, mambo ni mawili. You either lose faith and give up and perish, or you hold on to your faith. Yesu aliambia Peter namna gani? Peter, nimesikia shetani akiomba awapepete kama ngano, but I have prayed for you, Peter, that you shall return. Ah, my God. Yani Peter, kwenda utaenda chini, but I have prayed for you, Peter, that you shall return. I pray for somebody today. May you return in Jesus' name. Lift up your hand on high na useme mimi sikufii hapa. I'm not to perish here. Walitoka Misri watu maelfu ya mamia. In fact, inakisiwa they were around 3 million, including the children and the women. Lakini katika hiyo kundi lote waliotoka Misri wakaingia Canaan walikuwa jamaa wawili, Caleb and Joshua. It depends on your perspective. How do you see it, my brother? How do you see things? The Bible told us that whatever we are going through, let us look at it as if it were a testing of our faith. Dada, unaniambia unajua pastor, mimi nimepita hali ngumu sana, hata yeye niliachanishwa hivyo. Pengine take it as a test of your faith. Walitaka kuona kama mama anaweza kulea watoto watatu peke yake. Si waende university igeuke kuwa ni ushuhuda. I pray for you. Si waende wasome ng'ambo, yani upeanange kama ushuhuda. Upeanange kama ushuhuda. Hata unapofika mahali vile ambavyo unavyokaa, may you turn it to your testimony. Dada, usijiachilie. Mzee, usijiachilie. Wacha ukipita mahali watu wanakuuliza na mzee ako wapi? Yaani vile umeng'ara, yaani vile umekaa, vile umekaa vizuri, yaani vile unang'ara mpaka watu wanakuambia haujatuletea salamu za mzee. Saa hiyo hawajui. Hey, my God, saa hiyo hawajui machozi uliolia, hawajui mapito uliopita kufika mahali umefika, hawajui siku ulirushwa nje, hawajui siku ulilala kulilia chini ya kitanda, haujui siku ambayo ulikaa hivi ukauliza Mungu, kwani mbingu imenifungania ama namna gani? Lakini wanapokuangalia wanakuuliza, dada, kwani you have never told us about your husband? Hey, hawajui hayuko. Anyway, what am I saying? Count it as a testing of your faith. Look at your children.
And they said to them, I was left with you as a testing of my faith. This is a test of my faith. Mutasoma watu wajue ya kwamba kuna Mungu husaidia wanadamu. Mzee, usijiachanishe. Believe God. Trust in the Lord. Hadi kazi imeenda chini mzee, sasa unaanza kwenda nyumbani ukijiongelesha. Hadi unaenda nyumbani ukijizungumzia mwenyewe. Unaenda ukisema, oh, mimi hata naona kama maisha imefika mwisho. Ukiitishwa chumvi, yani chumvi, chumvi. Unafika nyumbani, unaambiwa, hey, unajua chumvi imeisha. Naanza kuuliza, kwani mnakula chumvi aje hapa kwa hii boma? Sasa mzee, nani atakula chumvi excess shwari? Nani atakula chumvi excess? Wacha stress, wacha pressure. Count it as joy, count it as a testing of your faith. Hiyo siku umeenda kazi na kazi haijaenda vile ulikuwa unatarajia, test, make it as a testing of your faith. Na unaenda nyumbani ukisema kwa jina la Yesu, leo ninaamini Mungu kwangu kutakuliwa vizuri in Jesus mighty name. Have faith. Count it as a test of faith. So pastor, how do I overcome? Count every situation as if it was your faith that was being tested. Ni imani yangu alikuwa anajaribu. Yaani mambo yote inakuja, ni imani yangu anajaribu. Danieli anaambiwa tutakurusha kwenye tundu la simba. Anasema it's okay. You want to test the ability of my God, let me go down there. Kuna maneno utaanza kuongea mpendo, shetani aachane na wewe. Yaani kuna vitu Yesu maandiko inasema in Luke chapter number 4, wakati shetani alimjaribu mara tatu, aliachana na yeye. Yaani maana anakuja hivi, anauliza Yesu maswali magumu, kama kweli, yani kama kweli wewe ni mtoto wa Mungu, yani ni aje umekaa njaa jangwani, si ugeuze hii mawe mwenyewe iwe mkate. Yani kuna wakati ambao shetani ndanda, ndugu yangu, atakuzungumzia mambo ambayo kweli ukilinganisha anataka uwe na mashaka na Mungu. He wants you to doubt God. The greatest weapon of the devil is when he can make you doubt God. We shall reach there maybe on Thursday. But I want us to look at this verse today. You know that when your faith is tested, yani any kind of trouble according to the Bible is a testing of your faith. It is not your death sentence. It is a testing of your faith. Oh yes. It is not a moment of giving up. It is a testing of your faith. Everything that you pass through from today, may you declare it as a testing of your faith. Na hakuna mtu ataenda darasa hiyo ingine kabla ya kumaliza mtihani wa darasa hiyo ako. Saa hii we are praying for our learners because the grade 3 are in an exam, 6 and 9 wote wako katika mitihani, form 4 wako katika mitihani so that they can go to the next level. Na kuombea kuanzia leo, mpendwa msikilizaji, as I teach you these things, count it as a testing of your faith. Yani ni imani yangu ilikuwa inajaribiwa, ni imani yangu. Mambo haya ninapitia leo, it is a test of my faith, and my faith, when it is through the fire, it shall shine. I pray for you, may your faith shine after this fire. The Bible says, for you know that your faith is being tested. When your faith is tested, yani hayo mambo, hiyo hali unapitia leo, count it and declare today, this is just a test of my faith. Ati sijatengeneza ile faida na niko na maono ya kujenga nyumba yangu mwaka wa 2025, and now this is a test of my faith. I will go ahead na niweke msingi wa hiyo nyumba. Oh yes, do a step of faith. Do a step of faith, ya kwamba wakati ulikuwa na maono ya kujenga nyumba na hakuna kitu kinakaa kama kinakuja, ulikuwa unahitaji milioni 3, umepata 200,000, enda uweke nazo msingi. It is a testing of your faith. Useme wewe msingi, nimekuweka hapa. You are a test of my faith. You are testing my faith. Yani wewe pesa, unajaribu imani yangu kwa Mungu. Nitaweka msingi na hii nyumba itajengeka kwa jina la Yesu aliye hai. It is a testing of your faith. When times are difficult in your life, I pray from today, turn around your mind. Turn around your mind na utangaze ya kwamba hiyo hali ni ya kujaribu imani yako, because there is benefit in it. The Bible says, when your faith is tested, your endurance or perseverance has a chance to grow. Your endurance Your perseverance has a chance to grow. Yani chakula cha perseverance, chakula cha endurance, which we know it must be there for you to reach your destiny. Hakuna mtu aliyewahi kufika hatima yake, mpendwa, bila mambo ya kuvumilia. Oh my God, nisikie mpendwa, hakuna mtu aliyewahi kufanikiwa katika maisha haya ambaye hana mambo anaweza kukuambia, nilivumilia hii, nilipitia hii. Ukiona mama amekaa kwake miaka 45, ukikaa naye umuulize maswali, akuambie yale mambo amepitia. My Jesus. Ukiona mzee amekaa, remember one, I think juzi, I don't know when, somebody was preaching in our church na akasema, hey, kukaa na mama ama kukaa na mke kwa mboma sio rahisi. Mzee mmoja akasema nimekaa na wangu 35 years. Yani what he is saying ni kwamba it has not been easy. Kuna mambo tumepitia, kuna mambo tumeona, kuna mambo tumeyapitia. Mpendwa, kila aliyefanikiwa, you can take it to the bank as they say, kila mtu aliyefanikiwa atakuambia mambo amevumilia. Atakuambia mateso amepitia. Ukiona mtu amefanywa CEO wa kampuni, ongea na yeye, atakuambia kuna siku alikuwa karibu kuresign. Atakuambia mambo alipitia, atakuambia siku alitusiwa akiwa karani pale kwa ile kampuni, atakuambia siku alidharauliwa akiwa messenger kwa ile kampuni, atakuambia hadithi. Ukiona mtu ako juu, ongea na yeye, atakuambia mambo aliyovumilia. In other words, what I'm saying is, ili kwamba uweze kufika your destiny, I guarantee you, there are things you have to endure. I've talked with the children ambao wengine wetu tunaweza angalia tuseme hawa ni watoto wa matajiri sana. I want to tell you they have gone through things. Usione mtu ambaye ama ukaona mtoto wa tajiri amekaa kule ukafikiria huyu maisha yake imekuwa nywee tangu kuzaliwa. Wamepitia mambo, wamevumilia mambo, wamevumilia vitu. Oh my father, nimeongea na watoto wa wachungaji, wamepitia mambo. Usiwaone hapo ukafikiria hawa heri nyumba, heri yule mtoto amezaliwa na pastor wetu. I want to tell you they have gone through hell. Wengine wamefika shule wakaitwa majina, wakaambiwa hata hiyo fees mnalipa hapa ni sadaka zetu, ni pesa yetu, baba yenu anakusanya hapa anakuja kulipa na hey, wameambiwa mambo, wamepitia mambo, wamesikia maneno. Mpendwa, nataka nikuambie, kufikia hatima yako kuna mambo ya kuvumilia. And my joy, my pleasure is that you shall reach your destiny. Hakuna mtu utaona leo ako na biashara kubwa ambaye hana kahistoria. Kaa naye atakupea kahistoria. Kaa naye atakupea kahadithi fulani. Kaa na huyo dada atakupea kahadithi fulani. Oh yes. Usimuone leo watu wamekuwa wakubwa, watoto wamekuwa wakubwa. Usione mwanaume leo amenunua mashamba, amenunua magari. Hebu kaa naye atakupea tu vitu alivumilia. Kaa naye atakuambia siku karibu achoto na bank. Atakuambia siku karibu akute vitu zimeenda. Atakuambia siku aliona watu wa loan wamekuja akapotelea kwa shamba. Ako na kahadithi, ako na kastori ya kukupea. Mpendwa, hakuna mtu aliyefika mahali pa hatima yake kama hakuna mambo ya kuvumilia. Na sasa maandiko inasema kuvumilia kwetu kunakuzwa na imani yetu kujaribiwa. Take these ones. Kuvumilia kwetu, uvumilivu wetu unakuzwa na majaribu ya imani yetu. Na hii majaribu ya imani yetu inakuja kwa mateso tunayopitia. Connect these things and it will work good for you. You will be encouraged today. Yani kuvumilia kwetu ambao ni lazima, kama tutafika mahali tunaelekea, kuna mambo lazima tuvumilie. Sasa tunaambiwa ya kwamba kuvumilia kwetu kunakuzwa na kujaribiwa kwa imani yetu. Aha, tunarudi river sasa, tukirudi verse 2, maandiko inatuambia Hii kujaribiwa kwa imani yetu ni mateso tunayopitia. Yaani hii mateso inajenga ni majaribu ya imani yetu, na hii majaribu ya imani yetu ndiyo inakuza kuvumilia kwetu. So my brothers and sisters, count it all joy. That is why tunaambiwa hiyo mambo unapitia dada yangu, count it all joy. Ni kwa sababu gani? Those troubles are the testing of your faith. And you shall not reach the point of endurance unless your faith is tested. What is testing your faith? It is your troubles. So troubles must be there. So ndio maana Yesu alisema ya kwamba vikwazo lazima vitakuja. Troubles will come. Things will come, my brother. Situation will come in your life. But it depends on your perspective. I pray as I leave this studio ya kwamba ile mambo unayopitia leo, geuza mtazamo wako. Usione hawa watu ni kuniua, nataka kuniua. It is a testing of your faith. Yaani mambo inapokuja mazito, unakaa hivi unasema okay, hii ni jaribu lingine la imani yangu. Okay, jaribu hili la imani yangu linakuja ili kwamba uvumilivu wangu uweze kukomaa. Nitakuelezea kutoka hapo kesho what happens wakati uvumilivu wako umekomaa. But I want to tell you, you will never reach your destiny until you have things to persevere. There are things to endure. There are troubles to go through. There are fires to pass through. Kuna milima na mabonde ya kupanda na kushuka before you reach to where you are going. I want to pray with you today in the name of Jesus. Father, in the name of Jesus, I pray this afternoon kwa ajili ya mpendwa msikilizaji wangu ambaye amenisikiza dhuhuri ya leo. Kuna mtu ambaye amepitia hali ngumu na alikuwa katika hali ya kujiuzuru. Ninaomba mtazamo wa hiyo hali ukabadilike leo na aanze kuona ya kwamba ni imani yake inajaribiwa ili uvumilivu wake ukaweze kukamilika. Na kuombea Bwana na kuomba Mungu kwa ajili ya kila msikilizaji na mtazamaji aliye kwenye Facebook Live. Oh God, that they shall change their perspective of how they see things. May they begin to see things differently, oh God. Let them not see in death, but let them see life in their situations. Let them not see destruction, but let them see favor in their situations. Let them see divine interventions in their situations, oh God. I pray for my listeners today ya kwamba chochote wanachokipitia watageuza mtazamo wao na watakiona kikiwa ni jaribu la imani yao, kwa sababu imani yao inapojaribiwa uvumilivu wao unakamilika. I pray, Father, may you bless my listeners today. Walio wagonjwa Mungu wakapone, wanaopitia hali ngumu ikageuke na kuwa ni imani yao inapelekwa viwango zingine katika jina la Yesu. I pray for you, my sister, my brother, that sickness will not kill you. It is just a test of your faith. That going down of your business will not make your children fail to go to school. It is a testing of your faith. That going down of that relationship is not there to destroy you. Usitoke hapo na magonjwa ya tumbo, usitoke hapo na kichwa inakuuma. I pray for you. Take it as a testing of your faith. You will soon come out of it in Jesus' mighty name. May God bless you.